Aisee, sio mchezo, haijawahi kutokea. Ujue mimi huku Tunduma ndo mara ya kwanza kuja, lakini nakwenda ile ninayoyaona kwingine, kama unaenda Mbeya wapi, niloyaona Tunduma nayo mapokezi mazuri sana, matamu sana. Nimeona watu wakiwa wengi mno wakila supu hapa, kila mtu mpaka nyama anaacha. Sasa sijajua wekundu wa Tunduma, sijui wamechinja ng'ombe au nini. Kwa hiyo wekundu wa Tunduma wamefanya vitu vikubwa sana. Umeona, kuhakikisha waboda mimi nasema Tunduma, wekundu wa boda jeuri ya pesa, wamefanya vitu vikubwa sana kuhakikisha kwamba wapiganaji wanaokwenda kule wakifika hivi kiwe kituo chao cha kuweza kuwasapoti kwa namna moja au nyingine. Ndio maana unaona tumekuja kwa nguvu zote na umekaa, kwa kuwa Simba anataka matokeo, hatujakuja kitoto. Hatujakuja kitoto. Unajua kipende chako ukiangalia kamati kubwa, mashabiki nguli wote leo wamekuja. Alhaji Kisugu mzee wa Zandani amekuja, K Mzuanda, Dr. Mohamed mzee wa Cuba yupo, Mzalamu Kumala mimi nipo, lakini yuko mzee wa pasi milioni, umeona Agi Simba yupo, Baby Mary, umeona the only one yupo. Wale mashabiki wengi wa mashabiki ambayo nyinyi mnaowapenda wote wapo. Kwa hiyo ina maana hii inaonyesha taswira kwamba Simba anatakwenda kule, anataka akapate ubingwa na si kingine. Umeona? Kwa hiyo kule tunapokwenda tunahitaji tupate matokeo. Hawa wote unawaona wekundu wa boda, hawa wanahitaji matokeo na si kingine, na wanajua matokeo watayapata tu. Umeona? Na kama unavyojua wekundu wa boda wanapenda Simba. Siku ambayo inakuja mechi za kimataifa kule wanakuja tunawaona, lakini ukija mechi ya Simba na Yanga wanakuja. Kwa hiyo ina maana jinsi gani sisi wametufundisha kitu kwamba wanapokuja sie tuwapokee vitu. Wameonyesha upendo wa hali ya juu. Kwa hiyo tuna hakika kwamba sisi watu wa Dar es Salaam tuna deni kubwa la wekundu wa boda.
Kwa hivyo nyie kama Simba mmejipanga vizuri, mnategemea kuondoka kule na ushindi wa magoli mangapi?
Kule sie tunakwenda tunasema tu Mzalamu Kalonga dikupatile Odina muombezi, kitakachomfika kule hakuna wa kumuombea. Simba tunakwenda, unajua yule alivyokuja mara ya kwanza Simba Day tulimpa diklopa akameza, lakini sasa hivi tunapokwenda tunaenda kumpa shubiri ameza. Sasa macho yake ndo utamjua hii kapewa shubiri au kapewa tena diklopa. Kwa hiyo anapokuja kule kwa hiyo anapokuja tunaenda kumpa kipigo kitakatifu kabisa. Na ukiangalia katika hapa Tanzania wakali wa klabu bingwa ni Simba. Na sasa hivi tuwaambie tu wale wenzetu vimvinywila magwiti, hakuna luza, luza imekwisha. Umeona? Ukija wewe kwenye kura ukishatolewa tu hauendi tena kwenye ruza. Unarudi nyumbani unakata vitunguu, unawaacha wakali wa hizi kazi wanaendelea. Siku zote sisi tunapofika robo finali wanaona kama tunafanya jambo dogo. Lakini mimi huwaga nawaambia siku zote wao kuifikia robo finali hawawezi, maana toka kizazi cha wazee wao hadi wao hawajawahi kucheza robo finali klabu bingwa. Lakini ukiwaambia oh hatujataka, sasa ile ndo tunapata pale ngedere hataki chai, lakini tunasema kwamba hataki chai vipi? Pa kuipata ile chai mtihani, sufuria atapata wapi? Birika atapata wapi? Sukari wapi? Umeona? Mimi naamini kama we umekaa barazani pale ukakaa unamsubiri ngedere apite akanunue sukari, huwezi kukubali. Yowe utakalopiga litakuwa kali. Kwa hiyo hawa ndo wenzetu wanakuwa na vitangula kila aina. Kama unaona Kibu Dennis mkandaji alitungwa na Alikamwe, alivyowakanda pale wakasema mechi hawakuitaka, lakini tukaenda tukachukua ngao, wanasema ngao si lolote si chochote. Hii ni dalili ya kushindwa. Tunasema chiriku mzee ategwi kwa makapi, chiriku mzee anategwa kwa chenga. Mapema tu ataingia na ataharibikiwa.
Okay, wewe kama wewe toa neno moja kwa wale Power Dynamos.
Mimi nawaambia tunaenda kule tunawapiga, alafu akija nyumbani kwa Mkapa kama kawaida. Mnyakyusa anasema kunu kwa kukaja kuisanmiana kubuja kitali. Pale sisi ni nyumbani. Pale sisi ni nyumbani. Wakija na nguo wataondoka bila nguo. Kwa hiyo tunawaambia wale wenzetu wanaotufikiria tu wanapima labda Simba atatolewa tubaki sisi labda hivi. Tunawaambia Mzalamu kasema kobwi na umoto midevu yokwaka, wanapuliza moto huku ndevu zao zinaungua.
Okay, nawatakia kila la heri katika mechi hiyo.
Asante sana, asante sana.
Okay, asante. Una lolote la ziada?
Haya, la ziada tumpe Kisugu. Kisugu ana la ziada.
Okay, pia la ziada basi.
Kikubwa kwanza mimi niseme niwashukuru sana Wekundu wa boda, kama alivyosema ndugu yangu Mzaramo, mapokezi yalikuwa mazuri. Mimi nashukuru alhamdulillah, nimegonga zangu supu, nimepewa juisi hapa. Pewa juisi lita 3. Hii maana yake nini? Slogan ya nguvu moja wana Simba wekundu wa mpakani wameionyesha juu ya klabu yao. Slogan ya nguvu moja wameonyesha dhidi ya mashabiki wenzao. Niwaambie tu wekundu wa mpakani, hongereni sana, mmefanya jambo kubwa, lakini yote kwa yote katika haya ambayo tuliyoyafanya, kikubwa dua na sala ziendelee kuhakikisha kwamba ndugu zao kwanza tufike salama Zambia, lakini la pili dua la kumkanda Power Dynamo Mungu alipokee, kwa sababu yeye ndio kila kitu. Niwahakikishie tu wekundu wa boda, management ya Simba iko sawa sawa kwa maana ya uongozi. Wachezaji wa Simba wameandaliwa vizuri, wako sawa sawa, na mashabiki wa Simba tuko vizuri. Tunakwenda Zambia, tunakwenda kumkanda Power Dynamo. Atake atafungwa, asitake atafungwa. Tucheze mchana atafungwa, tucheze usiku atafungwa. Inyeshe mvua atafungwa, litoke jua atafungwa. Kwa kikubwa niwashukuru sana wekundu wa boda, mmetisha sana.
Sasa natakia kila la heri, asanteni.